Oh, haleluya! Nami nataka niseme na wewe siku hii ya leo ya kwamba yapo mambo ambayo Bwana amekupa mamlaka kutenda. Wakati unakwenda kumwomba Mungu afanye jambo, anasema nilikwisha weka mamlaka ndani yako, itumie hiyo mamlaka. Na leo hii ninasema na wewe kwa habari ya funguo. Sema ninafungua. Sema ninafungua. Rudia tena, ninafungua. Baraka zangu nafungua, biashara yangu nafungua, huduma yangu nafungua kwa jina la Yesu. Injili ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 16. Ninaomba sasa usimame juu wakati tunalinena neno la Bwana. Umefika Injili ya Mathayo? Kama haujafika, ninakusubiri. Ni moja ya vitabu ambavyo ni rahisi sana kufika katika Biblia, maana ni kitabu cha kwanza cha Agano Jipya. Injili ya Mathayo sura ya 16 mstari wa 13 ninaanza kusoma hata 19. Kichwa cha mahubiri siku hii ya leo ni funguo. Neno la Mungu linasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akisema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmoja wapo wa manabii. Akawaambia, yani Yesu anawajibu wanafunzi wake, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Petro, Yakobo, Yohana, Mathayo na Tomaso, ninyi mnaninena mimi kuwa ni nani? Akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Mstari wa 16, 19. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Maisha yako ni mambo mawili. Katika maisha kuna milango, kuna mlango, ama Biblia inasema malango. Mlango ni njia. Mlango ni sehemu ambayo inatumika wewe na mimi kuingia ndani ya nyumba, hata kama ingekuwa ni nchi, kuingia ndani ya nchi. Tanzania ina milango ama malango. Bahari ya Hindi ni lango la Tanzania. Hata kuzimu wana milango ama malango. Watu ambao wanakwenda kuzimu, zipo njia ambazo wanapita, lazima aende mahala pale. Kama ni kwenye Selander Bridge, ataenda Selander Bridge ili aweze kwenda kuzimu, maana lile ni lango la kuzimu.
Watu wengine lango lao ni akili ama hekima ambayo Bwana amewapa. Kwa akili hiyo itatumika kuweza kuwainua na kuwatoa katika shida. Maana shetani alitunyang'anya uzima tulipotenda dhambi, akatunyang'anya mamlaka na milki ya anga, nchi na bahari, na kila unachokiona katika ulimwengu wa mwili ni mali yake. Shetani anaitwa mkuu wa ulimwengu huu kwa sababu umiliki ambao Bwana alitupa tulinyang'anywa na shetani kwa kutenda dhambi. Unapozaliwa, Mungu huweka kitu ndani yako kama mlango wa kufikia katika mafanikio yako. Haleluya. Nami nanena kwa habari za funguo. Biblia inasema Yesu Kristo alipewa majina ambayo siyo majina. Wanafunzi wake Petro, Yakobo na Yohana walimwambia Yesu ya kwamba wanasema wewe ni Eliya, wengine wanasema wewe ni Yeremia, na yupo mtu mmoja na wapo watu wawili, wapo watu wengi wanaokufananisha wewe na mmoja wa manabii. Lakini Yesu hakuwa mmoja wa manabii, yeye alikuwa zaidi ya manabii. Yeye halinganishwi na Eliya wala halinganishwi na Yeremia, maana alimuumba Eliya, alimuumba Yeremia, alimuumba Musa, na wote unaowajua kuwa mitume na manabii ni kazi ya neno lake, hawezi kulinganishwa. Na inawezekana umepewa jina, jina hilo ulilopewa halikustahili, mapito unayoyapita hayakustahili. Lipo hilo jina ambalo umeitwa wewe ama familia, mume wako ama mke wako ama watoto ama ukoo. Lipo jina ambalo halikustahili, wewe ni zaidi ya jina hilo. Haleluya! Si mtu uliyekataliwa, ni mtu uliyebarikiwa. Sio mtu masikini, ni mtu tajiri, maana Biblia inasema yeye alikuwa masikini, Yesu Kristo, ingawa alikuwa tajiri, ili wewe uwe tajiri. Pokea jina jema kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Haijalishi wanakuita kahaba, haijalishi wanakuita kahaba, silo jina lako, silo jina lako. Upo mlango utafunguka, maana leo utapokea funguo. Aliitwa kahaba Rahabu, lakini baadaye akaingia kwenye ukoo uliomzaa Yesu. Haijalishi unaitwa kahaba, haijalishi unaitwa mborengwa, ninakupa funguo leo kwa damu ya mwana kondoo. Pokea funguo kwa jina la Yesu. Inawezekana vile ambavyo wazazi wako wanataka. Hata wazazi wanaweza kukosea wakakupa jina ambalo hajakupa Mungu, wakatamka maneno ambayo mbinguni yakisikika wanatoa machozi, wanasema mama huyu angejua, baba huyu angejua ya kwamba ndani ya kijana yule, ndani ya mtoto yule tumeweka kitu na yeye atatawala. Wasingeweza kutamka. Sema haleluya! Hebu sema nafuta kila jina, jina baya. Biblia inasema funguo za ufalme wa mbinguni. Maana yake sio moja, ni funguo nyingi. Oh, haleluya! Funguo ya kufungua ndani mahala pa biashara na mafanikio, pokea funguo hiyo. Funguo ya kufungua huduma na karama yako ndani ya kanisa, pokea funguo hiyo. Funguo ya kutawala na kumiliki kwa jina la Yesu Kristo, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Oh, amina. Utakalolifungua duniani linafunguka. Hebu sema nafungua, nafungua baraka, mito ya baraka tiririka kwa jina la Yesu.
Yeye Yehova anasema zipo funguo zinaweza kufungua mauti, zipo funguo zinaweza kufungua kuzimu. Unajua kuzimu ni mahala anapoketi shetani. Wa kufungua, kufungua, kufungua baraka, kufungua uzima, kufungua kuinuliwa, kufungua huduma kwa jina la Yesu. Wakapokee nguvu hiyo kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kufunga roho za mauti, kufunga roho za kukataliwa, kufunga roho za huzuni, wanafunga sasa, wanafunga sasa, nami ninafunga, ninafunga pamoja nao, maana umenipa funguo. Kumbe akili zake zimefungwa kwenye chupa. Fungua, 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 fungua kwa jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya! Alimtokea Yohana, Biblia inasema katika Ufunuo wa Yohana 1:17-18, yeye Yohana alipomwona Yesu Kristo akawa kama mtu aliyekufa. Yesu akamwambia usiogope, Yesu akamwambia usiogope, I am the Alpha and Omega, mwanzo na mwisho, na aliye hai. Nami nilikuwa nimekufa na sasa ni hai milele na milele, nami ninazo funguo, na ninazo funguo za mauti na kuzimu, za mauti na kuzimu. Kila tendo la mauti katika maisha yako tunalifunga, tunalifunga. Kilichofungwa duniani kinafungwa katika ulimwengu wa roho. Kila milango ya mauti iliyoachiliwa katika maisha yako inafunga, ifunge. Hebu sema nafunga na magonjwa, nafunga milango ya huzuni, nafunga milango ya kukataliwa, nafunga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huyu Mungu anaishi, huyu Mungu anaishi, atafanya jambo leo, atafanya jambo kesho juu ya maisha yako, na watu watajua Yesu anaishi milele na milele. Amekupa funguo, pokea funguo, hakuna kitakacho kushinda. Oh, haleluya. Akaliambia kanisa la Philadelphia. Hebu labda tusome hapa mstari wa 7 na wa 8. Yesu alimwambia Yohana, nenda boko uambie, nenda boko uambie, Ufunuo 3:7-8, nenda katika njia zinazonipendeza, lakini waambie nimewapa funguo, nimewapa funguo, na lipo lango, lipo lango lililo wazi ambalo hakuna mtu atakayelifunga. Ufunuo 3:7-8. Na Mungu linasema
Neno la Mungu linasema, na kwa malaika wa kanisa, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu,
yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli,
aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi,
aliye na ufunguo wa Daudi,
yeye mwenye kufungua wala hapana afunguaye,
yeye Yesu anayeweza kufungua.
naye afunga wala hapana afunguaye.
Yesu akifunga hakuna anayeweza kufungua.
Nayajua matendo yako,
Ninayajua matendo yako,
tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele
wewe uliyekaa mahali hapa, nimekupa mlango, kupa mlango.
milango yako.
Rudia, nimekupa mlango,
Narudia mstari wa 8. Nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako,
ndiyo uliofunguliwa mbele zako.
ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa
Majini hayawezi, wanaokuchukia hawawezi, shetani hawezi.
unazo nguvu kidogo.
Imetosha. Haleluya! Bwana anakwenda kufungua, anasema ninafungua mlango, na mlango huu hakuna atakaye ufunga, hakuna atakaye ufunga kwa damu ya Mwana-Kondoo. Hebu sema ninapokea, hebu sema ninapokea mlango ulio wazi, mlango ulio wazi, mlango ulio wazi. Sema kwa watoto wangu napokea, kwa familia yangu napokea, kwa huduma yangu napokea, kwa maisha yangu napokea, kwa afya yangu napokea. Amina, amina,
Wenyewe.
Hebu sema, ninaona milango inafunguka yenyewe, milango ya afya inafunguka yenyewe, milango ya baraka inafunguka yenyewe kwa jina la Yesu. Oh, haleluya! Ni nani anayeweza kuzuia? Ni nani anayeweza kuzuia? Ni nani anayeweza kuzuia? Hakuna anayeweza kuzuia. Ufunuo wa Yohana 5:5, walikuwepo watu wanalia kama wewe unavyolia, kama yeye anavyolia. Umelia miaka 2, umelia miaka 5, umelia miaka 10, sauti ikatoka ikasema, tazama yeye aliye wa kabila la Yuda yu hai, anaweza kufungua, anaweza kufungua kila kilichofungwa, kila kilichofungwa katika kitabu. Hata ingekuwa ni maneno baba yako alitamka, babu yako alitamka, alikwambia wewe sio mtoto wangu tena kwa sababu umeokoka. Mama yako alikukataa. Yote yaliyoandikwa yanaandikwa kwenye kitabu cha mauti kule kuzimu. Mwanakondoo anayo mamlaka ya kukifungua, na mihuri iliyowekwa ya kwamba halitabadilika neno juu yako leo linabadilika. Mahali walipozuia usifike, watakuona, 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 watakuona ukiwa umesimama, watakuona ukiwa unasonga mbele, nao watashangaa. Tuliweka mageti ya nondo, tuliweka kufuli za shaba, lakini ilikuwaje amepita? Upo ufunguo, unafungua kila mlango, unafungua kila geti, unafungua, unafungua kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Maisha yako yanahusu funguo na milango. Hata sasa utashangaa wapo malaika wanaolia kwa sababu unayo funguo, lakini hufungui mlango uliokuzuia. Ipo nafasi, iko sehemu, papo mahala ambapo ni pa mafanikio yako, pa furaha yako, unatakiwa kwenda huko, lakini pamoja na funguo ulizonazo haujafika. Oh, haleluya! Oh, haleluya! Neno la Mungu linasema katika Warumi 10:7 ya kwamba vipo vyumba na malango ya mauti. Shida na mateso unayoyaona ni kwa sababu baraka zimefungwa. Katika vyumba vya mauti, vyumba vya kuzimu, mateso, shida, laana, kukataliwa, kujisikia kufa kufa, kutokupendwa kumefunguliwa. Lipo jambo, upo mlango unatakiwa kuufunga leo. Upo mlango umepewa funguo, unatakiwa kufungua leo. Malaika wanakusubiri, Yesu anakusubiri. Utakapofika mahali pale, watu watashangaa, watu watashangaa kile kitakachotokea katika maisha yako, katika maisha yako. Watu walimfungia Yusufu, haikuwezekana. Wana wa Israeli walipoona bahari, Mungu akamwambia Musa, mikononi mwako kuna funguo. Sikiliza, hata bahari inafunguliwa, inafunguliwa. Hebu fungua, ni bahari, ni moto, ni milima, njia itapatikana, mlango utapatikana. Bwana akamwambia, nimekupa funguo. Angalia mkononi mwako, wapo watu wanaotembea na funguo, wanatembea na jina la Yesu, lakini hawaoni mamlaka yake. Wanatembea na damu ya mwana-kondoo, lakini hawawezi kunyunyiza. Bwana akamwambia Musa, angalia fimbo hiyo ni funguo, Mungu yuko pale. Sio mahala pa mafanikio, sio mahala ambapo Bwana atakutana naye. Upo mlango ambao lazima apite, afike Kanaani, ayaone maziwa na asali. Oh, haleluya, haleluya! Pita katika mlango huu. Sema amina, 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 amina. Haleluya! Ninyi hamtatikisika. Pita katika mlango huu. Pita katika mlango huu. Pita katika mlango huu. Wapo wanaozuia, wapo wanaozuia unapokaribia kuvuka, wapo wanaozuia, tunguli zao zinayeyuka, uchawi wao unayeyuka, fitina yao inayeyuka, uongo wao unayeyuka, uzushi wao unayeyuka. Wote wanaokuzuia usivuke lango, usivuke lango. Leo wataachia, leo wataachia kwa damu ya mwana-kondoo. Wanaotaka kupita wapite. Imefunguka, imefunguka, imefunguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amina, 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 amina. Nyosha mkono wako namna. Sema, Mungu aliye hai, kwa mbinguni ninafungua karama yangu, kipawa changu, ninafungua akili yangu, ufahamu wangu kwa jina la Yesu. Ninaifungua familia yangu, ukoo wangu kwa damu ya mwana-kondoo. Waliozuiliwa kupita katika lango la uzima, ninawaachilia, ninawaachilia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh, haleluya! Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatenda mambo ambayo wanadamu hawezi. Yesu hafananishwi na kitu. Yehova hafananishwi na kitu. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufunga malango. Milango ya mateso yanakuja katika maisha yako, haiwezekani. Mwanadamu hawezi kuzuia majini ya mapepo yanayokuja kuharibu maisha yako. Yeye anaweza, yeye anaweza. Mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, anaweza kuyatenda. Hafananishwi na kitu. Fanya, unafanya mambo ambayo wote waliokufungia watafungua wenyewe, milango itafunguka yenyewe. Na wote waliofungua milango ya mateso, umepewa funguo ya kufunga huzuni, ya kufunga huzuni, ya kufunga kukataliwa, ya kufunga magonjwa, ya kufunga kila laana. Umepewa funguo. Yesu hafananishwi, hafananishwi nao. Mamlaka yake ni kuu, uweza wake ni mkuu. Ambaye hawezi unafanya ambaye hawezi. Haleluya. Oh, haleluya. Ukiwa umesimama wewe mwenye Biblia, fungua Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 9. Tunakwenda kumaliza, na kazi yako kubwa leo ni kuomba, ni kufungua milango, ni kufungua milango, ni kufungua milango. Utaweza kutembea